Niwakaribishe watu wote duniani wanaotutazama kwa mitandao ya YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Niwakaribishe watendakazi mlioko katika hekalu hili katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Ni mshukuru Yesu sasa kwa ajili ya somo hili la linaloitwa wakati wa vita. Wakati wa vita. Tajitahidi fundisha wakati wa vita. Wakati wa vita. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 14 mstari wa 19 hadi wa 20. Wakati wa vita, kila mwanadamu anayeishi chini ya jua huwa ana wakati anapitia vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapofundisha, nafundisha uhalisia wa maisha. Sifundishi jinsi ya kupigana vita, sifundishi vita, nafundisha wakati wa vita. Utawezaje kuvuka wakati wa vita? Matendo 14 mstari wa 19.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Amen. Lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia hadi Ikonio.
Wayahudi wakafika wakiwa wametokea Antiokia mpaka Ikonio, ndiko wametoka huko.
Wakawashawishi makutano hata wampige kwa mawe Paulo.
Wakawashawishi watu, wakawaingizia ushawishi wampige Paulo kwa mawe.
Wakamburuta nje ya mji.
Walipompiga wakamburuta nje ya mji,
wakidhania ya kuwa amekwisha kufa.
Walidhani Paulo amekwisha kufa.
Lakini wanafunzi walipokuwa wakimzunguka pande zote,
wanafunzi wakaja wakamzunguka Paulo pande zote, ambaye anasadikika amekufa.
Akasimama.
Akasimama Paulo.
Akaingia ndani ya mji.
Akaingia mjini.
Na siku ya pili yake akatoka.
Na siku ya pili baada ya kuuguza majeraha akatoka.
Akaenda zake pamoja na Barnaba mpaka Derbe.
Akaenda na mtu mmoja anaitwa Barnaba mpaka sehemu wanaitwa Derbe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie mpendwa, nimesema wakati wa vita ni kipindi kigumu anachopitia mtu. Paulo akakutana na vita. Wayahudi au watu wanaomjua Yesu leo wakawashawishi watu wakampiga Paulo. Sijui walitumia ushawishi gani. Paulo akapigwa kwa mawe mpaka akaanguka chini akazimia. Wakasema tumemuua. Wakashika miguu yake wakawa wanamburuta. Wanafunzi wakaona. Walipoona wamemwacha hapo, maana ni mzoga, wanafunzi wakaja wakamzunguka. Paulo alipoinuka, kwa sababu sio Paulo anaishi, ni Yesu ndani yake. Kwa hiyo vita ya mawe iliyokuwa inapigana haikupigana dhidi ya Paulo, ilipigana dhidi ya Yesu. Wakati wa vita, kitu cha kwanza unamhitaji shujaa anaitwa Yesu akae ndani yako. Shujaa anaitwa Yesu. Unapopigwa mawe ya maneno, unapopigwa mishale ya wachawi, haikupati wewe, inampata Yesu anaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo baada ya kupigwa, Biblia inasema baada ya muda akainuka. Wacha nikwambie pointi ya pili. Vita inapokuwa kali, mishale imekuja mpaka unasikia kuzimia, sio wakati wa kugeuka nyuma, ni wakati wa kwenda mbele, ni wakati wa kwenda mbele, ni wakati wa kwenda mbele, sio wakati wa kukata tamaa. Maana unapokata tamaa unamrahisishia adui akuue kirahisi. Maanake umesurrender niue. Sikiliza, sio wakati wa kusurrender, ni wakati wa kupeperusha bendera ya Yesu, ni wakati wa kuipeperusha na kutangaza ushindi. Ukiwa mwanzo wa vita, unatangaza mwisho wenye ushindi. Yesu asifiwe. Pointi ya tatu ni wakati wa wapendwa kumtia mpendwa mwenzao moyo. Sio wakati wa kumvunja moyo, sio wakati wa kumwambia wengine walijaribu wakashindwa. Wacha nikwambie, akina Barnaba wakaja wakamshika mkono wakaenda naye wakamzunguka. Ni wakati wa upendo. Kama ni wewe unapita, wapendwa wengine wakuzunguke kwa maombi. Kama ni wewe, mimi ninapita, wapendwa mnizunguke kwa maombi. Ni wakati wa kunyanyua mikono, sio wakati wa wao kukushusha. Ukikuta mtu anapita wakati wa vita, hata kama amefika pointi ya mauti, mwambie unapona. Atapona, maana kinywa chako kina uombaji. Bwana asifiwe sana. Haijalishi kila mtu amesema nini.
Haijalishi wewe unalo neno la Yesu, tamka yaliyo mema, mtie moyo hata kama hakuna njia. Anayefanya njia ni Yesu. Mtie moyo. Wakamtia moyo na yeye akatoka akaelekea mbele. Na mimi ninakutangazia wakati wote utakapokuwa vitani, Yesu apeperushe bendera yake mbele yako. Ni wakati wa wewe kusonga mbele, wala sio kurudi nyuma. Yesu asifiwe sana. Usiangalie, sio wakati wa kuangalia adui ni mkubwa kiasi gani. Maisha ni wakati wa kuangalia ushindi mkubwa ulioko mbele yako. Sio wakati wa kuangalia jaribu ni kubwa kiasi gani. Ni wakati wa kulifanya jaribu linakuwa dogo kama sisimizi, alafu majibu yanakuwa makubwa kama Bwana Yesu aliyeko ndani yako, ndivyo yanavyokuwa. Yesu asifiwe. Twende mahali pengine ili nisigande mahali. Nyakati wa pili, tuanzie 32. Nyakati wa pili 32 mstari wa 7 naona. Amen.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Neno la Yesu linasema, iweni hodari
Iweni hodari
na wa moyo mkuu,
na muwe na moyo mkuu, wala msiogope,
msiogope wala msifadhaike, kwa sababu ya mfalme wa Ashuru,
wala msifadhaike, kwa sababu ya huyo mfalme wa shetani wa Ashuru anayepigana nao,
wala kwa majeshi yote walio pamoja naye,
wala majeshi yote alionayo msiangalie,
kwa maana yupo mkuu pamoja nasi
kwa sababu yuko Yesu Kristo mkuu, yuko pamoja na sisi,
kuliko aliye pamoja nao.
kuliko ambaye yuko upande wao.
Kwake upo mkono wa mwili,
Kwake adui kuna mkono wa mwili,
ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu
ila kwetu yuko Bwana Yesu Mungu wetu aliyeshinda kifo, aliyeshinda mauti, anayeshinda ajali, anayeshinda kila aina ya uweza.
kutusaidia na kutupigania mapigo yetu.
Anatusaidia na kutupigania mapigano yetu.
Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia.
Naye watu wakayategemea maneno ya huyo mfalme ambaye amepakwa mafuta na Yesu.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, wakati wa vita sio wakati wa kutetemeka maisha. Wakati wa vita inaweza ikawa ni misiba, inaweza ikawa ni mali unapita kwenye dhiki, inaweza ikawa ni majaribu, inaweza ikawa ni mapito. Vita ina tafsiri pana, sio vita kama vita tu, lakini ni wapi unakopita. Mtikise mwenzako mwambie ni wapi unakopita, maana kuna watu hawajanielewa. Mtikise ataelewa, mtikise kwa nguvu, ongeza nguvu. Amina, amina. Hautakiwi kuogopa, haijalishi unaona nini mbele. Kwa nini? Mkono wa Yesu ni mkono usioonekana. Mkono wa adui ni nguvu ya mikono. Amemwambia kwetu, kwao kuna mkono wa nyama, wa damu, wa mwili, anatumia nguvu anazozifahamu, lakini kwetu kuna nguvu ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguvu ya Bwana Yesu, unajua alishinda kifo na nini? Atashinda vita. Watu waliposikia maneno ya Hezekia wakayaamini, wakasimama naye. Ni wakati wa kuliangalia neno la Yesu linasema nini, maagizo ambayo Yesu ametoa yanasema nini. Ukisikia nafundisha wakati wa vita, ujue wakati wa vita unakuja. Wewe unaweza ukanisikiliza ukasema leo anahubiri kama mchungaji fulani aliyewahi kuhubiri. Ikija ndio utajua ulikuwa unasemeshwa na Yesu. Wakati wa vita sio wakati hata ukila chakula kitamu hakina ladha. Hakina ladha. Wakati unapita moto unawaka hapa, unasikia unawaka moto kila wakati. Ni wakati ambao maadui wamesimama wanaangalia unaanguka wapi. Ni wakati ambao Yesu anakuambia uwe hodari saa hiyo, maana maadui wamekuja wanaangalia unaanguka wapi. Ni wakati ambao waliotabiri mabaya wako wanaangalia. Ni wakati ambao unaweza usipate mtu wa kukutia moyo. Kwa hiyo unachotakiwa, unatakiwa uwe hodari. Usiogope, uwe shujaa. Lakini uyategemee maneno ya Yesu. Utegemee Yesu alichosema. Hao Watu waliposikia Yesu Hezekia amekuja akawaambia msiogope, muwe hodari, wakayategemea maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimetumwa kukuambia usiogope, uwe hodari. Kwa adui kuna mkono wa wanadamu, kwetu kuna mkono wa Bwana Yesu. Kwetu kuna mkono wa Bwana Yesu. Hatapigana pointi ya kwanza mpaka ya mwisho, hata huo adui wa kwanza mpaka wa mwisho. Hakuna damu ya adui itakayosalia. Bwana Yesu asifiwe. Sio wakati wa hofu. Usiingize paniki unapokutana na jaribu. Unapokuwa kwenye mapito, usiruhusu mahubiri mengine. Ruhusu lile neno la Yesu lisimame hilo kama kila kitu. Sio wakati wa kuangalia nani anakuja kunisaidia. Ni wakati wa kumtumainia Yesu kuliko wakati mwingine wote. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kila anaishi ana vita. Vita zinatofautiana tu, mtu wa Yesu. Hujajua, acha nikwambie, inapokuja ndipo utajua. Ndipo vita, wakati wa vita inagawa marafiki. Waliokuwa marafiki wanafika mahali wanakuchoka, inategemea vita yako inapita kwa muda gani. Inategemea tu. Watakusupport hapa mwanzo utawaona. Wacha nikwambie, labda umelazwa hospitali tu. Wanakuja baadaye utawaona tena, na wao wanachoka, wana kazi zao. Ni wakati wa kumwangalia Yesu. Mtu mmoja alilazwa miaka 38. Kila akitakiwa kwamba malaika anatimua maji aingia, anaingizwa mwingine. Ndugu akachoka, wakamwacha. Kama sio Yesu alikuja. Yesu akaja akamwambia jitwike godoro. Wacha nikwambie, unaposimama wakati wa vita, hatatuma malaika, hatatuma mchungaji. Yesu atakuja mwenyewe. Yesu atakuja mwenyewe. Yesu atakuja mwenyewe. Ni wakati ambao unataka kumwangalia Yesu. Wakati ikifika wakiondoka wote, wacha nikwambie, hatumwi nabii, hatatumwa mtume, hatatumwa mwinjilisti, hatatumwa malaika. Yesu atakuja mwenyewe. Yesu atakuja mwenyewe. Yesu akishakuja mwenyewe mjini kunakuwa shwari. Akiingia mjini kuna nyamaza. Unatakiwa kuwa hodari na moyo shujaa. Sio wakati wa kunung'unika na kulalamika. Sio wakati wa kutafuta mchawi wa maisha yako. Ni wakati wa kumtizama Yesu msalabani. Ni wakati wa kumtizama Yesu msalabani. Usimwangalie mtu yote, wanadamu wanabadilika. Yesu ndiye abadiliki. Nimempata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika, oh, asiyebadilika,
Ni Yesu peke yake.
oh, asiyebadilika,
Ni Yesu peke yake.
oh, ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika.
Sema amina.
Nasoma kwa msaada Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Bwana atawapigania ninyi,
Bwana Yesu atawapigania ninyi
nanyi mtanyamaza kimya.
na ninyi mtanyamaza kimya. Sema amina. Sema amina tena. Sikiliza, wakati wa vita kama uko upande wa Yesu ni wakati wa kumruhusu Yesu akupiganie. Sio wakati wa kukiri maneno ya ovyo ovyo. Wengi wakati wanapita pagumu wamejiua wao wenyewe. Wamesema Bwana Yesu ni mimi tu umeniona. Ina maana si ndio wenye matatizo. Bora basi nisingezaliwa. Maana anasema bora na mimi nife kesho. Sio wakati wa maneno. Ni wakati maadui wamefungua madishi na antena wanakusikiliza unasema nini? Wapitia hapo. Ni wakati kinywa chako usipoangalia kitaumba mauti nyingine. Nilienda msiba moja. Wakasema kwa nini huyu ndiye amekufa ndiye anatulisha? Kwa nini asingekufa fulani kabla hawajazika fulani naye akafa? Maneno yao. Unisikilize, ni wakati maneno yako yanatafuta kuliko kipindi kingine. Ni lazima uwe makini na maneno. Hata kama wanajibu wewe usijibu. Inawezekana ni mtumishi wa Yesu kama mimi na watumishi wamekuinukia. Sio wakati wa kujibizana. Sio wakati wa kutafuta msemaji wa huduma. Sio wakati wa kuwa msemaji. Ni wakati wa kumwangalia Yesu akupiganie. Maadui wanyamaze kimya. Maadui watanyamaza kimya. Lakini ni wewe utakaponyamaza. Usipo ukijifanya msemaji, Yesu atanyamaza. Maadui watasema juu yako, watakukalia juu ya kichwa, watakupiga mpaka utakoma. Utasema Yesu yuko wapi? Yesu atakwambia kwa sababu unajua kujitetea na kusema sana, nimeamua kukupisha upigwe mpaka utakaponyooka.
Sema Beni, unasema nini? Waulize wana wa Israeli walipoenda kupigana kule Hai, wakaenda kwa mazoea, kwa sababu juzi walichukua sanduku la agano wakashinda, na leo wakaenda tena wanapiga shangwe. Walipigwa mpaka wakanyang'anya sanduku la agano. Sio wakati wa maneno, sio wakati wa kujibizana na mtu, sio. Siku moja juzi tukiwa hapa, vita ikainuka kila mahali saluni, mtu mmoja akawa anapita na anaabudu kwa mtumishi mmoja nimefanya naye kazi, akina akawa ananichafua kwa makusudi, akawa anawafuata watu mpaka binti moja tumemfungia harusi hapa, akamwambia nikwambie, Bena ana miungu, ni shida, hakuna kitu yote. Ndio maana watenda dhambi wote, wezi wote wako hapo kwake. Kazi yake ni kupaka watu mafuta kwa ajili ya uovu tu, hamna kitu. Akanichafua to the maximum. Nikamwambia Yesu, kesho namtokea. Nasema hivyo na wife naye amejipanga, maana ni mwanamke huyo. Akaniambia mimi kesho na wife dukani kwake. Siku Yesu akanitokea akaniambia, vita hii wewe utanyamaza kimya, mimi nitakupiga. Lakini kwa bahati mbaya ile siku nimefunga, nikakutana naye hapo kwenye ukuta. Mimi naingia hivi nikasimama kwanza kwa hiyo naye aliponiona akajua kabisa kwamba nimeingiza barafu. Hapo ukuta wa Kongo kwa hivi. Sasa yeye ana miaka, ananizidi kwa miaka 10. Kwa hiyo anaweza akawa na 57, si ndio? Akaniambia shikamoo baba, mchungaji baba. Maana aliona vile nimetokea. Unanielewa? Sijui nilisema amina, maana sasa sijui nilisema marahaba. Nikapita. Nikasikia neno nimemwambia nitakupigania utanyamaza kimya. Nikapita na ngata mema. Nikashuka kwa hapa kanisani. Unisikilize, Yesu amempiga, amehama Arusha. Na bado hajajua. Juzi nilikuwa namwambia ndugu yake mmoja hapo, nikamwambia asipokuja kutubu. Yaani amekuwa kitu. Kichwa inaruka, amekimbizwa, ameacha mpaka watoto. Yaani unakimbia mpaka kitoto kidogo kama hiki. Hajulikana aliko, anatafutwa na kila mtu anayependa kuua mtu. Yesu asifiwe. Na bado ana pigo lingine ninalolifahamu. Lakini ningejifanya mbabe nikapambana naye, Yesu asingenisaidia, aibu ingekuwa juu. Ni wakati wa kunyamaza kimya. Wamama, sio muda wa kununua kanga ya kumwambia wewe maji mimi, wewe moto mimi maji nitakuzima. Hapana. Sio wakati wa kununua kanga za taarabu. Ewe sanamu ya michelini tulijua utafika mbali. Sio. Sio wakati wa vijembe. Sio wakati wa kujibizana na mtu. Ni wakati wa kunyamaza. Yesu akupigania. Yesu atakupigania mtumishi wa Yesu. Yesu atakupigania vita wakati. Yesu atasimama. Yesu asifiwe. Tena mahali pengine, wakati wa vita, maneno maneno acha. Maneno peleka mbinguni. Peleka wapi? Mbinguni. Basi. Mfalme wa Pili mlango wa 18 mstari wa 29 na 30. Nafika karibu na mwisho.
Tasoma Wafalme wa Pili mlango wa 18 ule mstari wa 29 na wa 30.
Semena amina.
Neno la Yesu linasema, mfalme asema hivi.
Mfalme anasema haya.
Hezekia asiwadanganye.
Huyu mtu anaitwa Hezekia, huyo mtumishi wa Yesu asiwadanganye.
Kwa maana hataweza kuwaokoa katika mkono wake.
Hawezi kuwaokoa. Mimi ni adui, hawezi kuwaokoa na mkono wangu.
Wala Hezekia asiwatumainishe katika Bwana.
Wala Hezekia asiwatumainishe kwenye maneno ya Bwana Yesu kama nayowaambia hapa.
Akisema, hakika Bwana atatuokoa.
Akisema Hata anatoa na unabii anawaambia hakika Bwana atawaokoa.
Wala mji huu hautatiwa mkononi mwa mfalme wa Ashuru.
Wala eti hutakaa ukamatwe adui hata kufanya mateka. Nenda 33. Mstari mmoja 33.
Je, yuko Mungu mmoja?
Je, yuko Mungu yoyote mmoja wa mataifa
wa mataifa aliyewaokoa watu wake
aliyewahi kuwaokoa watu wake wakati wowote
wakati wowote na mkono wa mfalme wa Ashuru?
Na mkono na wakati wote na mkono wa mfalme wa Ashuru? Acha hapo.
Amen.
Sio wakati wa kusikiliza maneno ya adui. Yesu asifiwe. Wakati wa vita usimsikilize adui anachosema. Umesikia hichi kitu huyo anachosema hapo? Anawaambia Hezekia anawadanganya na huyo Bwana Yesu. Yaani Bwana anawakusanya kweli, anawaambia Bwana Yesu atawatoa mahali mliko. Sio wakati wa kusikiliza adui anasema. Na anatishia anasema Kuna mfalme gani aliwahi kuishi? Yupi? Yupi? Nikamkumbuka kijana mmoja alinitumia ujumbe, akampiga mke kwa panga, piga bapa za panga, maana alikuwa ile dini na sisi ni wa hii dini ya kwa huyu Bwana Yesu. Walioko kwa Bwana Yesu sema amina. Amen. Mke akakuja kwenye maombi kule kwa Tindiga, nikamuombea na mapepo. Aliporudi mume sijui amejuaje, ni kijana mdogo, akachukua panga akampiga kwa bapa za panga, piga mpaka akaiva akawa hivi. Mke akaiba nguo akaituma, asema nimeuawa, mume amenipiga, amesema yeye anasoma habari ya hiyo dini. Nikaiombea nikamwambia, na amesema wewe mtumishi, saa yote kichwa chako watakitembeleza huko Tindigani. Kitatembea Tindiga nyumba baada ya nyumba. Unajifanya unaombea na kudanganya watu. Na ametangaza, amesema utakiona cha moto. Na kweli wakatangaza, nakumbuka na wengine nilishasemaga walikuwa wanne, akiwepo mganga mmoja wa kienyeji alikuwa anaishi Tindiga. Nikatumia ujumbe mbaya kwamba nitakoma. Wakaapa kama wao watashindwa kuniua watavaa magauni wao wanawake. Wakaapa. Na yule kijana naye akanitumia huo ujumbe. Kwa hiyo nikawa na jumbe mbili mbaya. Masikio yangu yanajisikia vibaya nikisikiliza wapendwa wenzangu wananipiga kwenye on speaker. Wameleta mtu kutoka mkoa wa Shinyanga. Ameambiwa kuna mganga wa kienyeji huko hapa, nabii wa uongo. Ni wenzetu. Kwa maneno yakawa mabaya. Lakini nikashika ile nguo ya yule kijana. Nikamwambia Bwana Yesu, maneno yanatosha. Ninaomba upanga huu wa maneno aliyoelekeza kwangu, na haya maneno na upanga aliyompiga huyo mwanamke urudi kwenye mifupa yake. Nikarudisha nguo. Akaitinga, akaenda kwenye kazi. Aliporudi akarudishwa na washikaji. Anatoka jasho mpaka kwenye meno. Anatetemeka, anatetemeka. Anapelekwa chooni, anarudishwa, anatapika. Anapelekwa chooni, habari ikawa mbaya. Kimbiza kimbiza na wewe, tibiwa tibiwa na wewe. Akarudi hawezi tena kusimama. Siku tatu asimami, aongei. Akabebwa sasa akaletwa kwao. Akalazwa kwenye carpet la kijani lile linaloombea watu pale. Siku hiyo mtumishi wa Yesu Baba James akaja kwangu, sitasahau. Akamwangalia hivi, nimemtaja kabisa. Alikuwa mchungaji wangu. Akaniambia kwa Kifaransa, akefu ana ajiandi eba kunterebielilia. Maana yake kwamba atakufa wala atapona, labda umuombee rehema. Nikamwambia amepiga mke kwa upanga na amenitishia na mimi shingo yangu kwamba watatembeza kichwa changu. Akaniambia ndio maana nimekuambia, kumbe yako hapa. Nikamwambia ndio. Nikamuuliza, ndugu, uko tayari kumpokea Bwana Yesu au uko tayari kufa? Akasema niko tayari kuingia ndani ya Bwana Yesu ili niishi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuongoza sala ya toba, tukamuombea. Saa aliletwa, akashikwa akaanza kutembea. Akaenda na Yesu. Juzi tumekutana kule Meru kwa huyu mchungaji. Nilimuonyesha mwenyekiti wangu wa mama, ni mchungaji kule hapa kona mabasi yanakwenda Dar es Salaam inaitwa njia panda. Anakaa kule njia panda. Yesu amemshughulikia paka. Na kitanda anacho wakati bado mimi sijapata. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumwangalia Yesu personal baba. Hakunaga cha Mungu wetu hapo, kuna Mungu wangu. Hakunaga cha Yesu wetu, kuna Yesu wangu. Ni wakati wa kumwangalia Yesu wewe binafsi. Wewe ndio unajua mahali unapita, saa hiyo unakunywa maji yanakuwa machungu. Wakati wa vita ni wakati mgumu, ni wakati wa kumwangalia Yesu. Usiyatumainie anayosema adui. Usifikiri adui atakwambia unashinda siku yoyote, usifikiri. Hajawahi kusema. Kwa hiyo maneno yake usiyasikilize. Usiangalie wanasema una umri gani. Wanasema hamna, ameshindwa kujenga akiwa kijana. Wacha nikwambie, fedha, dhahabu ni mali ya Yesu, ni mali ya Yesu Kristo Mungu mkuu. Nyakati wa pili 32:20-22.
Ya hayo,
Na kwa ajili ya hayo Mfalme Hezekia na Isaya ambaye ni nabii, baba yake anaitwa Amos,
Hezekia mfalme na Isaya nabii mwana wa Amozi, wakaomba wakalia hata mbinguni.
Yaani maombi yao walilia mpaka mbinguni.
Naye Bwana akatuma malaika
Bwana Yesu baada ya kile kilio kufika mbinguni akafanya kutuma malaika
aliyewakatilia mbali mashujaa wote
wale mashujaa wa jeshi la Ashuru wote wakafyekewa chini, na majemedari na maakida
na majemedari na maakida matuoni mwa mfalme wa Ashuru.
Kwenye kambi ya mfalme wa Ashuru wakauawa wote kwa mkono wa malaika.
Basi akarudia nchi yake mwenyewe.
Mfalme wa Ashuru baada ya kuona hayo ikabidi arudi nyumbani.
Basi akarudi nchi yake mwenyewe,
Akarudi nyumbani kwake huko alikotoka.
Naye alipoingia nyumbani mwa Mungu wake,
alikuwa na hekalu la miungu au mungu wake anayemwabudu.
Wale waliotoka viunoni mwake
wale aliowazaa
wakamwangamiza humo kwa upanga.
Na wao wakamuua kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa vita, nisikilize kidogo, ni wakati wa kuhakikisha kilio chako kinafika mbinguni, sio kwa wanadamu. Narudia, ni wakati kilio chako kimfikie Yesu mbinguni na sio wanadamu. Ni wakati wa kupatana wewe na Yesu. Kama ni kanisa lipatane, kama ni wapendwa wapatane, kama Hezekia na nabii walivyopatana, kilio kikafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kugeuza vita. Sikiliza, kikishuka, wacha nikwambie, Yesu hutapigana wewe. Yesu atapigana kwa niaba yako. Yesu atapigana kwa niaba yako. Hebu tafakari uone, wakati wa vita unatembeaje? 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 Huwa unamwangalia nani? Wacha nikwambie, huwa hatumainiwi mtu. Huwa anatumainiwa Yesu na sauti yake. Unamtumainia Yesu, atakuagiza nini? Lazima wanajeshi wafundishwe mbinu za nini? Za vita za kijeshi. Ukiweka tumaini kwa wanadamu, kwa sababu wewe ulipanda mema, watakuua. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambao wa kumtumainia Yesu na maneno yake. Ni wakati wa kutafuta sauti ya Yesu kuliko wakati mwingine. Kama ni kutumika, unatumika kuliko vipindi vingine vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya maneno yako. Sante Yesu Kristo, ambao umesimama na sisi tangu tulipoanza. Watoto wako wamesikia.
Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma. Kwa shule